Omari, ulichokifanya sijakipenda.
Kitu gani nimekifanya?
Hakuna mtu mwingine ambaye nilimwambia kuhusiana na Kibwidu kuja kule chooni. Najua ni wewe. Wewe ndo uliyeenda kutoa taarifa. Na wewe ndio uliyesababisha mpaka Kibwidu amefukuzwa shule.
Cheusi, kweli mimi nakwambia, hakuna mtu mwingine nimemwambia, siwezi kumwambia mtu. Kwanza kabisa nishasahau kama tuliongea hizo habari. Unajua hapa shuleni kuna watu wengi sana, afu pia watakuwa labda walimuona alivyokuwa ameingia kule. Kwa hiyo itakuwa lazima wametoa taarifa. Afu unajua tena mtu kuingia kwenye choo cha kike sio jambo la kawaida.
Omari, unajua mimi sijapenda. Tena sijapenda kabisa. Yaani mtu anafukuzwa shule kwa sababu yangu. Hebu imagine, tangu nafika hata wiki 2 tu sijamaliza, tayari mtu ashafukuzwa shule. Mi sijapenda.
Pole Cheusi, lakini unajua Kibwidu sio kosa moja tu litakuwa limemfukuzisha shule. Kibwidu ana misala mingi sana hapa shuleni. Yaani Kibwidu ana makosa mengi sana, watakuwa wamemuunganishia makosa yote hayo. Tena usione sio ajabu, pengine hajafukuzwa kabisa na kosa hilo, pengine amefukuzwa na kitu kingine. Yaani Kibwidu yule, mimi nishakwambia mapema kabisa kuwa Kibwidu sio mtu mzuri. Yaani Kibwidu yeye jinsi anavyoishi anajua yeye. Yaani lazima ni makosa mengine ndio yamemfukuzisha shule.
Yaani sidhani kama ni makosa mengine. Kama ni makosa mengine angekuwa ashafukuzwa shule. Najua ni wewe ndio uliyetoa hizi taarifa. Na nasikia upo jirani sana na HP. Lazima ulimwambia HP hizi taarifa.
Hapana Cheusi, unajua haya mambo ya Kibwidu ni bora tu tukaachana nayo, tungejisomea tu, ni bado siku chache mitihani inaanza. Yaani mimi Kibwidu naona kabisa ye mwenyewe ndio kajivuruga, maana Kibwidu ndio jinsi alivyo, watu wote hapa wanamjua. Wewe ni mgeni, wewe humjui Kibwidu, humjui vizuri kabisa.
Okay, lakini leo si tunasoma history?
Ndiyo, leo tunasoma history 1 au tungesoma history 2. Unajua nini Kibwi? Story yako inasikitisha sana. Kuna watu wamekupangia njama mpaka wewe umedrop nje ya shule. Yaani mimi na hasira sikwambie mtu. Yaani we tufanye mpango tumtafute mmoja baada ya mwingine na wenyewe wakione cha moto. Yaani mimi nakuahidi kabisa inatakiwa tulipe kisasi. Hivi hivi siwezi kukubali kabisa, siwezi kukubali, siwezi kukubaliana na hii hali. Ni kweli Lasi, kama unavyosema, unajua mimi wamenifanyia vibaya, lakini kwa mimi binafsi nafikiria haitakiwi nilipize ubaya. Mimi hapa nina plani nyingine kabisa juu ya hawa jamaa. Unajua nini Lasi, mimi familia yangu ni maskini, mwenyewe unajua kabisa, hawana hela. Hata pankalo lenyewe la shule wananilipia kwa mbinde, yani kwa shida. Yani unaona kabisa mtu anateseka kunilipia karo. Nilikuwa nafikiria labda ungenitafutia dili, yani unitafutie dili ili niweze kumake hela. Najua tu nikiwa na hela wale jamaa nitakuwa nimeshawapita parefu sana, parefu mno. Unajua nini Kibwi, wazo lako ni zuri sana. Lakini mshika mawili mmoja umponyoka. Ningesema uingie huku kwenye utaksi au bodaboda, lakini huku ni kugumu balaa. Lakini kuna dogo moja hivi tunakaa naye pale maskani, anasoma tena yeye form 3, ana hela sana. Sijawahi kumuuliza kama anapiga mishe gani, lakini yule dogo ana hela sana. Yaani huwezi amini, dogo yupo form 3 lakini ana gari lake, ana drive. Mishemishe zake tu, na sijawahi ona akitaja kama kuna wazazi wake wanaomsupport. Unajua nini Lasi? Lasi mimi nakukubali sana yani. Nikikaga na wewe napataga madini yani kama hivi yani. Kwa hiyo nashukuru yani. Unajua kule skuli kwa ule msala da, yani nikirudi ni kudra tu, lakini naona kama vile nimeshazama kitaa mazima yani. Kwa hiyo hapa inatakiwa tu nijipange, nimeki hela, umeona?
Hata wazazi ninavyowaambia mimi sina shule, at least kidogo mkwanja nawapenyezea, wanasema yes dogo, kumbe yupo vizuri. Umeona, waone sina shule, hela sina na maisha magumu kule maskani, kama mwenyewe unavyojua, nitawakiwa kisenge. Wewe wala usiwaze, yani ukijituma mtaani hela unapata, yani ndio kama hivyo yani, ila tu inatakiwa kupambana. Mimi mwenyewe hapa bado miezi miwili tu hii gari inakuwa ya kwangu, bosi nishampa chake yani. Maana mkataba wangu ukiisha hii gari inakuwa ya kwangu, umeona. Afu achana na hivyo, nina pikipiki mbili, kwa hiyo umeona mtaani kunalipa yani. Fredi, huwezi amini, yani Cheusi ameniwakia balaa, yani Cheusi amenipa maneno ni hatari, eti sisi tumesababisha Kibwidu afukuzwe shule. Yani ameongea, anaonekana kabisa amekasirika, amekasirika sana, amekasirika sana. Oya, sikia, ata calm tu down, mimi wanawake nawajua, ataongea lakini baadaye atajituliza yeye mwenyewe, hawezi akawa anaongea mwaka mzima, lazima tu ata calm down. Wewe endelea tu kuwa naye karibu yani. Unajua nini Fredi, yani mi na mtihani mkubwa sana. Unajua Cheusi, yani anajua kabisa kwamba mimi ndio high score wa darasa yani, umeona, na ananitegemea kabisa, yani anajua kabisa hakuna mtu ambaye anafua dafu kwangu. Afu mwenyewe si unajua ufaulu wangu, yani nikisema nifaulu kama ninavyofaulugi siku nyingine nitaaibika sana, yani nitapata aibu kubwa sana. Kwa hiyo yani hapa sijui hata nifanyeje ili niweze kupata marks nyingi, niweze kuthibitisha kwa Cheusi kwamba mimi ni kiboko yao. Yani sijui nifanyeje ili nimthibitishie Cheusi kwamba mimi ni mwamba, sielewi yani. Naomba nisaidie Fredi. Namba moja, yani rafiki yangu Omi hapo umekanyaga makaa ya moto yani. Kusema kwamba kumpita yule demu Naomi ni ngumu sana yani. Mi nakwambia yule demu yule ni genius, ni gifted yani. Kumpita itakuwa ni ngumu. Kama umeshasema hivyo, kuna namna nyingine inahitaji tuitafute zaidi ya hapo, lakini yule hata ulale unasoma ni ngumu sana kumpita aisee. Yani ni vigumu vibaya mno. Yani bora tu Cheusi ungemwambia habari nyingine, lakini sio ya kuongoza mle darasani kwenu. Yaani we mwenyewe hivi ninavyokuona kuigusa top 10 mle darasani ni ngumu yani. Lile darasa lina vichwa yani ni hatari. Yani hapo upambane sana aisee. Yani sijui nisemeje. Kuna ujanja wa ziada sana tunahitaji kuutumia kumthibitishia Cheusi kwamba wewe una akili. Kwa hiyo HP tunafanyeje kama hali yenyewe ndio hiyo? Tunafanyeje? Niokoe mwenzako, nampenda sana Cheusi. Yaani nahisi kabisa nikimkosa ni balaa. Yaani hapa sijui nifanyeje. Unajua mimi kwangu niliona itakuwa ni issue rahisi, lakini napata wasiwasi sana siku zenyewe zinavyozidi kusogea, siku za mtihani. Yaani napata wasiwasi sana. Omi, upo na mimi yani, akiweza haribika kitu. Yani lazima tupambane, tutafute namna yoyote ile. Pakikucha kesho kutwa, basi tutakuja tupange mipango. Ngoja kwanza siku zima ya kesho nifikirie tunafanyeje.